Mtazamaji wa Global TV Online, Nisha na mumewe ndio wameshuka kwenye gari na taratibu wanakaribia kwenye lango la kuingia ukumbini. Nisha wakati wote ana furaha, yeye toka mchana anafurahi, inamaanisha kwamba ameifurahia ndoa yake kabisa kutoka moyoni. Maana kulikuwa kuna zile tabia zamani kwamba bibi harusi lazima anune, lakini ukweli ni kwamba Nisha yeye ni mtu wa furaha na taratibu anaingia ukumbini pamoja na mumewe kipenzi. Ni watu ambao wanaonekana kabisa wana furaha sana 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 sana, na tunatamani kweli Nisha azungumze chochote hata kidogo basi, kwa sababu kapendeza mwenyewe, mashallah, kapendeza sana sana sana. Haya, ongera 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 Nisha.
Asante sana.
Nisha ni mtu wa furaha toka mchana mpaka saa hizi unaonyesha meno tu.
Kwa sababu leo ni siku yangu kubwa. I'm so happy. Hivyo. Yeah.
Na kulikuwa kuna tabia ya mabibi harusi zamani, wanalia, wanasononeka, wamevimba. Somo wamefanya kazi.
Somo kafanya kazi sana, lakini pia mimi naweza nikawa na huzuni nikacheka. Ni mtu wa hivyo. Yaani watu wangu wanajua yaani nikiwa nimekasirika, sijakasirika, na huzuni na furaha huwezi kunijua. Yeah.
Lakini mimi nakujuaga ni mtu wa kulia, yani una machozi ya karibu, lakini umewezaje kuyashikilia?
Machozi kwenye kuigiza.
Unawaambiaje sasa mastaa wenzio ambao nao wanatamani kuingia kwenye kundi la
Kwenye nini?
kwenye kundi hili ambao umeingia sasa?
Waingie, waingie, ni kuzuri. Kuna amani, kuna raha, kuna furaha.
Umejuaje kuna amani, kuna furaha kati leo ndo unaenda kuianza siku yako ya kwanza?
Kwa sababu siolewi na mtu ambaye simjui, naolewa na rafiki yangu, my best friend, namjua. Kwa hiyo natumaini kwamba atanipa furaha siku zote.
Umependeza Nisha, hii ni umeagiza, umeshona au kutoka kwa nani?
Hii imetoka Nisha's Wedding, duka langu la nguo za harusi. Yeah.
Na wakati umefungua duka la harusi ulikuwa unategemea kwamba iko siku utavaa nguo kutoka dukani kwako siku ya harusi yako?
Yaani nilikuwa nategemea, lakini sikujua kwamba nitaweza kupata choice. Kwa sababu kila nguo ambayo naitazama nakuwa nimeizoea. Yaani imenipa shida sana kupata nguo ya harusi. Sure. Yeah.
Hongera sana.
Asante.
Ili tulie nguvu kidogo ili tuwe na muda na maharusi wetu. Maharusi wetu hawa hapa wako tayari kuingia, wageni waalikwa. Naomba wakiingia hapa tuwapigie makofi na vigelegele vingi sana. Salim pamoja na Nisha, leo ni siku yao, kwa hivyo wajisikie furaha kweli kweli, si ndivyo eh? Basi sawa, Jizo tafadhali naomba walete maharusi wetu.
Iko wapi? Imeibiwa nini? Mateso, wewe ulivyoondoka uliacha gari hapa nje?
Umechanganyikiwa nini? Gari ninalo. Nimempeleka sister shule.
Afu mbona unakuwa mkaidi ndugu yangu? Mimi mwenyewe hilo gari siliendeshi na nilishakuonya. Hilo halina bima.
Relax. Acha stress za kujitakia. Anyway, narudi hapo.
Naomba hiyo funguo. Maana umezidi.
Ibra, acha kupanic eti kisa bima. Nimeikatia kwa simu na nimekutumia cover note kwenye WhatsApp.
Bima kwenye simu umenunuaje wakati najuaga wewe huna hela?
Hebu angalia.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Da, nimekuamini. Bima inasoma. Ah, iko vizuri sana. Kumbe umetumia malipo ya awamu ndio maana unakuwa na jeuri ya kutoa majibu ya shombo. Dogo.